Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali wake mwenyewe katutajia mashirika na makampuni ya serikali ambayo yanajiendesha kwa hasara, mojawapo ZBC. ZBC bwana mdogo kaona Wazanzibari wote nchi hakuna mwenye uwezo, katuletea alomtaka kuja kuiongoza ZBC kwamba ZBC ijiendeshe. Leo ZBC inaorodheshwa inajiendesha kwa hasara. Tulikuambieni hapa kuhusu uwanja wa ndege Terminal 2. Hapa hakajatangazwa tenda, milioni 30 dollars tenda yake. Kaamua tuwe fulani atafanya kazi kinyume na katiba, kinyume na sheria. Uwanja wa Amani, mnakumbuka nimeubebea bango huu tangu umeanza. Tunaambiwa hawajatuambia ukweli sasa, hisabu yake ishafika bilioni 105. Pesa za maskini, huku maskini ya Mungu kijio chake kinamshinda. Kawaambia Philip, mapembe mwananchi anamshinda. Uwanja wa ndege Danata, mnakumbuka imeamuliwa tukapewa, hakuna tenda. Nani ananufaika? Tunajua. Bandari, mwekezaji wa mpendaye, nimewaambia makutosha, mnajua. Na itazamani, tuliambiwa bandari itapata ufanisi. Kuna ufanisi bwana? Mnakumbuka nilimwambia mimi kwamba ikiwa yule unayosema kwamba meli itateremsha mzigo ndani ya siku mbili, halikuwa utajiuzulu. Kilichokuja ni kuongezea makodi na matozo, na mfanyabiashara ukimkamua naye anakwenda kumkamua anayemuuzia bidhaa. Anayeteseka kudhalilika mwananchi huyu. Mzee Karume aliyosema aishi kwa ukunjufu, aondokane na haja zisizokwisha.
Ndani ya nchi hii CCM ikiendelea kuwepo, basi Zanzibar haina manusura. Kama tunaitaka dola ya Zanzibar, kama tunataka mamlaka kamili, basi tuhakikishe CCM tuna delete, tunafuta kabisa. Sisi tunawakilisha matumaini makubwa ya Wazanzibari. Kwa hiyo nafasi ya pili haitustahiki. Ni mambo tu yametokeza, na kama alivyosema Masuri hapa kwamba waliokuwepo na sasa hawapo. Kwa hiyo tutaendelea kuwaganda, hatuwabanduki mpaka kuhakikisha kwamba nia na dhumuni na malengo ya Wazanzibari yanatimia, na yenyewe si mengine bali ni kuwa na mamlaka kamili.
Na Wazanzibari tunasema mwingine yoyote ambaye kwamba anadhania kwamba yeye awe rais katika nchi hii, atuweke hali hii ya unyonge tuliokuwa nao. Hatuna madaraka yoyote. Haki ya Zanzibar haionekani popote. Hata ujenge barabara ya dhahabu, Wazanzibari bado hawajaridhika kama hawapati haki ya nchi yao. Wala humshawishi wowote kukufuata, kwa sababu hutambui haki ya hii nchi ya Zanzibar, mamlaka ya Zanzibar. Kwa hivyo sisi tunapigania haki ya Mzanzibari, nayo ni mamlaka kamili ya Zanzibar. Hatukengeuki, hatubadiliki. Hayo ndio alotuachia almarhum Maalim Seif Sharif Hamad.